Uongo ukisemwa sana, ukiachwa unakuwa nini? Ukweli. Serikali ya awamu ya sita imefanya mambo mengi kwa muda mfupi, lakini tukiacha kuyasema, mkianza kusikiliza uongo, mtaamini uongo ndio uliofanyika sana kuliko yale ambayo yamefanyika. Vijana oye! Nianzie tu Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wa chuo, suala la mikopo. Serikali imeongeza kwenye bodi ya mikopo, sasa kuna bilioni 524 ayuban takriban, ambapo zaidi ya wanafunzi 28,000 sasa wana uhakika wa kupata mikopo. Wasingepata mikopo kama fedha hizo zisingeongezwa, kwa maana kwamba mtoto wa Mtanzania aliyeamua kusoma ana uhakika wa kusoma chuo, kwa sababu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia bodi ya mikopo wameongeza fedha, na mna uhakika wa kusoma, mna uhakika wa kuishi. Hili tukiacha kusema nani akaseme? Lakini hata nyinyi mlioko hapa Mipango ni mashahidi. Nilikuwa naongea na profesa, miundombinu iliyofanyika, miundombinu iliyowekezwa ndani ya chuo hiki tu ni ushahidi. Waliosoma kabla wanajua kuna ambavyo havikuwepo, lakini sasa kuna miundombinu iliyoboreshwa, na yote ni kwa sababu ya uwekezaji bora wa elimu ambao serikali imefanya. Kwa hiyo lazima ukweli huu tuuseme na tuisifu serikali kwa sababu inatutazama kwa jicho la tatu.